Alright, basi katika picha safi kabisa, katika picha mpya kabisa, picha bomba ambayo wanaita Kiss of Love. Katika picha mpya kabisa nimekwambia tu Wolf DJ tena tunaisababisha kama kawaida. Ni miongoni mwa zile picha safi kabisa. Sasa tunakuja na picha moja bomba sana, inapatikanika kupitia channel yangu ya YouTube kama Wolf DJ Movies, lakini tupo sambamba na Mafia Empire. Yes, Mafia Empire anakuambia kwamba ana channel mpya inaitwa Mafia Empire Studios. Sasa hii ni picha mpya, ni love story moja imetulia, inaitwa Kiss of Love. Ni picha moja bomba sana ambayo itakupa burudani popote pale ulipo na itakuondolea mawazo. Sasa miongoni mwa zile picha za kijanja nimekwambia, sasa hii ni picha 06248551 ndo namba zangu za kunipata wani kama kawaida. Basi tukaanze picha yetu mwanzo mwisho. Ilikuwa nakupa tu kale ka utangulizi tu ili tuendelee kusonga mbele. Basi tukaanze picha yetu kama kawaida, wanaita Kiss of Love. Ni picha moja bomba sana, itakupa burudani. Okay. Sasa 0624858581 ndio kwanza burudani tumeianza. Kwa hiyo ni wewe tu
感觉像熊熊燃烧
kuendelea kufanya kitu ambacho roho inapenda. Sasa nikwambie tu kwamba picha ndo kwanza mpya kabisa na itakupa burudani sana. Yes, ni picha moja ambayo inaitwa Kiss of Love, inazungumza kuhusiana na binti mmoja pamoja na jamaa mmoja.
默默的挥手
Yaani picha itakufurahisha sana, lakini inahusiana na habari ya mapenzi, lakini bila kusahau na habari ya maua. Ye baba, 0624858581 ndo namba zangu za kwenda hewani kama kawaida. Sasa tumewasha kupitia channel yetu ya YouTube Wolf DJ Movies, tunazidi kusonga mbele, lakini pia usikose kupitia channel yangu nyingine ya YouTube Wolf Action Movies. Basi hiyo ni movie kwa ajili ya zile action za kibabe zinapatikana kule, lakini huku ni mwendo wa love story tu, channel ya Wolf DJ Movies.
会我们如何再
Okay,
那个人是幸福的终点。
twende sawa baba la baba. Ni katika episode ya kwanza. Basi kulikuwa na nyumba moja, binti leo alikuwa amenunua chai fulani kutoka kampuni fulani. Sasa ameleta nyumbani kwake ili babake aweze kula. Lakini kumbuka babake ni mtaalamu haya mambo ya chai. Sasa binti amekuja hapa, lengo aipue chai, babake akaja akamzuia kwamba chai bado haijaiva, alikuwa anazidi kuipika. Nimekwambia ni picha moja bomba sana, yani burudani ndo kwanza tunaianza. Na picha hii ipo ndani ya YouTube pekee. Akikwambia mtu anakuuzia nje ya YouTube, mwambie huyo ni muongo. Mwambie picha tunaipata kupitia channel ya Wolf DJ ambaye ametuambia movie itatoka YouTube mwanzo mwisho. Kwa hiyo mtu akikwambia kwamba picha hii unaipata kupitia linki, huyo atakutapeli.
你们父女俩已经练了一上午了，
Anasema mtoto wako tayari ameshafanya shughuli mbalimbali.
怎么不看茶艺比赛？
哦，
Hebu tuangalie basi hata vipindi vya chai hapa. Anasema basi sawa.
我们一起看。
Sasa leo alikuwa anaangalia vipindi vya chai, nakumbuka mzee ni mpishi mzuri wa chai. Sasa leo kulikuwa na bahati mbaya. Anasema jamani, katika mashindano ya mwaka huu kampuni ya Tangmeni kupitia CEO wao ametangaza kwamba kuna chai mpya inaitwa Beihao. Na chai hii imeweza kutengenezwa vikali na vitu vizuri sana na maua na matunda mbalimbali iliyokamilika kutengeneza chai. Yuko mwamba mmoja anasema hii ni bidhaa ambayo nimeitengeneza mimi pamoja na mke wangu. Najua pasipokuwa mke wangu tusingeweza kuitengeneza chai. Mwamba aliposikia hivi alichukia sana. Sijajua ni nini sababu, lakini anaonekana ni watu ambao anawajua sana. Mtoto alikuwa anaita baba baba.
喝茶呢。
Anasema vipi ase hujanywa chai bado? Anasema sishu, kuna babako kuna kitu anataka kwenda kukiangalia. Kwa hiyo wewe baki, mimi nitarudi muda sio mrefu. Mama akaona sio mbaya na yeye akaenda kumfuata baba, yani mume wake, kwa ajili ya kwenda kumzuia. Asema Mingshan, unaenda wapi kwa sasa? Mzee akamwambia niache. Asema hapana, siwezi nikakuacha. Niache nimekwambia. Usiende tafadhali, usiende. Tayari ashaolewa huyo binti, usiende. Nasema siwezi nikaacha haya mambo akapita. Mimi ndo mmiliki hasa wa yule chai. Binti akawa anazidi kulia kwamba usiende, lakini mwamba amekazana. Inaonekana ile chai imeleta ugomvi kwa sababu yeye ndo alitengeneza, lakini binti kaonekana kwamba yeye ndo founder. Anasema baba ameondoka bila kunywa chai. Sasa mama alipoangalia ile chai akajua hii ndo chanzo cha matatizo. Akamwambia mpuuzi, hii chai yako ni chanzo cha matatizo yote haya. Ni chanzo cha matatizo.
终于知道了吗？
Okay, basi kwa heshima kubwa na taazima naomba unisikilize kwa makini. Japokuwa kutokuwa kuna sauti fulani inatokea, lakini nisikize na pause picha hii kwa muda kwa jambo mmoja tu. Basi wadau wa The Great Warrior Family sambamba na Off DJ bila kusahau Mafia Empire, tunao sikitiko kubwa sana kukutaarifu kwamba ndugu yetu DJ mwenzetu, mwanafamilia mwenzetu, DJ kutoka Arusha, alikuwa anaitwa Kari Pizo Mwamba, DJ ambaye alikuwa anafanya kazi sambamba na Skills DJ katika kampuni ambayo inaitwa The Industry Movies, The Movie Industry. Nadhani kwamba tumeweza kumpoteza baada ya kufariki kwa homa ya ghafla tu, na shughuli za mazishi zinaendelea, na kama utakuwa na chochote cha kujua basi utatujuza kupitia 06248551, lakini ndio hivyo. Na kama una chochote kitu basi unaweza nitatuma namba katika episode inayofuata ili tuweze kumchangia ndugu, familia na marafiki waliokuwa wanamzunguka ndugu yetu wanamuita Karipizo Mwamba DJ. Basi niseme tu nishukuru kwa kuendelea kuwa na sisi, tuendelee kuaminiana, maisha yanasonga mbele, lakini kusitu cha msingi ni kumwomba Mola aliye juu, tuache makuzi, tuache kujikuza na mambo kadha wa kadha. Basi yote ni kwa ajili ya kuhakikisha tu tunafanya burudani inaendelea na tufanye matendo ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Basi nasema amen. Bwana ametoa na Bwana ametoa, roho ya marehemu ihifadhiwe mahali pema peponi. Amina, tumuombe. Alright, basi tunazidi kusonga mbele baada ya taarifa ya kusikitisha kidogo, tunazidi kusonga mbele.
再高一点儿。
Anasema mama, nirushe juu zaidi. Anasema hapana, nikirusha juu utaanguka. Mtoto anasema sitaanguka. Yule mzee mwisho wa siku alikuja katika hii familia.
你真好玩。
Anasema ni furaha sana eti. Mama alipomuona yule mzee ni mtu ambaye wanafahamiana muda mrefu na walishawahi kuaga na mahusiano kabla ya wao kuweza kutengana. Na hatujajua sababu ya wao kutengana, lakini ndio hivyo. Anasema mama, vipi, nini tatizo? Mbona hauchangamki tena?
好，突然想起来，
Anasema hao hao. Unajua mama, kuna kitu fulani anatakiwa akakiangalia.
千万不要离回来，好不好？
Kwa hiyo anatakiwa usiondoke hapa na mimi nitarudi muda sio mrefu.
你啊，我。
Sasa mama, nini unaenda? Nataka niende na wewe.
妈妈回来再跟你说。
Anasema hao, mimi nitarudi muda sio mrefu na najua kabisa kuna vitu fulani wewe binafsi huvipendi, kwa hiyo acha mimi nikaweke mambo sawa.
花林千万不能。
Lakini mama alimuona huyu mzee, na huyu mzee ana jambo lake muhimu sana lilomleta, na sisi tayari tushajua kwamba ile chai iliyotangazwa kwamba mama ndo founder ndiyo mzee imemuuma sana, kwa sababu yeye ndo alimfundisha huyu mama ile chai, lakini mwisho wa siku mama anaenda kuiachia public kuonekana yeye ndo founder. Basi ndio mambo yanavyokuaga hivyo. Kwa hiyo ile chai inaonekana founder ni huyu mama, lakini kumbe founder ni huyu mzee. Sasa mama kidogo hapo kuna kesi na alishalitambua hilo. Lakini basi ikabidi watoke kwa ajili ya kwenda kufanya mazungumzo. Mzee ana hasira kwa sababu unajua siku zote ukiwaga founder kitu fulani ndio unakuaga na copyright, yani wewe ndio unakuwa mmiliki wa kile kitu. Basi mzee alimleta mpaka nyumba fulani pasipo mama kutambua ni wapi anapelekwa na anaenda kwa ajili ipi. Lakini alichojua tu kwamba mzee huyu ana kitu cha kuongea.
Basi mama alikaribishwa katika nyumba moja ambayo nyumba hii ni kama godown moja hivi. Hebu tumsikie.
怎么回事？说，你把我辛辛苦苦研究的成果送给别人，对得起自己良心吗？
Anasema nini kinachoendelea? Mimi nimefanya uchunguzi kwa muda mrefu sana, kwa muda mrefu kuhusiana na ile chai.
中
Lakini mwisho wa siku ile chai unaenda kuiachia kirahisi tu, yani pasipokuwa na shaka yote.
不就是大业
Yaani unamaanisha nini? Hiyo Tang family ni kubwa, ni tajiri.
为八？
Ndio maana unaamua ufanye kitu chochote kile. Yaani wewe unafanya kila kitu kwa ajili ya kumfurahisha yeye au vipi?
不是这样。
Anasema sio hivyo.
行了，
Basi natosha.
既然你和唐薇对不起我，
La, kwa kuwa tu wewe na Tang mnanidai, basi mimi nitafanya kitu kwa ajili yenu.
算了，会看到。
Na muda sio mrefu utaona matokeo ya kunisaliti. Anasema Ming Xiang. Anasema niache niondoke. Mzee ana hasira sana kwa sababu mama alilia sana lakini hakuweza kusaidia. Mwisho wa siku mzee akaenda kumfungia mama kwa nje maskini. Akamfungia mama kwa nje. Mama akajaribu kufungua mlango wapi? Lakini kumbuka mtoto wake hajui mama yake alikoenda, lakini anaona tu njia. Mzee amemfungia kwa nje na haijulikaniki kwa nini amemfungia. Hayo ndo mambo ndo yanavyozidi kwenda, lakini mwisho wa siku tukionacho ndo hiki. Tukionacho ndo hiki maskini. Kumbe yule mama alipoteza maisha. Alipotezaje maisha? Na sijajua kwa nini, nini kilichomfanya apoteze maisha. Basi huyu ndiyo mume wa yule mama na huyu ndio bibi au mama wa huyu mume wa yule mama alifariki. Huyu ndio yule mtoto. Mtoto nakumbuka alikuwa anajaribu kumkimbilia mama yake katika yale majira alivyochukuliwa tu. Mama alivyochukuliwa alikuwa anamfuatilia kwa nyuma, lakini mwisho wa siku aliokota ID fulani ya mtu ambaye alikuwa na mama yake. Basi mtoto aliingia na mashaka makubwa sana, ikabidi amfuatilie mama yake kwa nyuma nyuma, labda anaweza akampata. Lakini kwa bahati mbaya alipofika pale alikuta tu moto unawaka ndani ya nyumba maskini. Moto unawaka, hao hao yupo nje, nini atafanya? Anasema mtoto wangu nisikilize mama yako ninachokwambia. Cha msingi uweze kuondoka. Anasema mama hapana, mimi nitakusaidia na nitakusaidia uweze kutoka hapo. Anasema hao hao, haraka ondoka. Ndani moto unazidi kupamba moto. Baba na baba, moto unazidi kuwa mkubwa. Hey. Basi mama akiwa katika hali hatari kubwa sana, maskini moto unazidi kupamba moto, lakini kumbe mtoto nje analia kwa uchungu mkubwa sana. Lakini pale pale mama aliweza kudondokewa na kifaa fulani, ndipo mauti iliweza kumkuta. Mtoto anakumbuka,
节哀顺变。
anasema samahani sana kwa kupoteza mama. Huyu anaonekana mama alipoteza maisha, anamjali sana. Anasema hao hao.
出来
Anasema sisi ni kama rafiki tu, unatakiwa lazima uende ukasalimie, kawasalimie, alafu kisha tuondoke.
打声招呼好不好？
Mtoto anaonekana mbishi, anasema inatosha wewe,
阿伟，别再逼浩浩了。
usimforce hao hao hata mara moja.
他亲眼看到他妈，
Alishaona kwa macho yake jinsi mamake alivyokuwa na uwao, kwa hiyo haitakuwa rahisi sana.
他已
Kwa hiyo hana cha kusema. Huyu ni bibi yake na hao hao. Hiyo ni miaka ya nyuma kidogo.
等会儿
Anasema Mr. Tang, baada ya kaburi kuisha, maziko kuisha, nitakuelezea kila namna jinsi kesi inavyozidi kusonga.
向您说明一下。
Akamwambia basi sawa. Mtoto akaja kwa polisi.
那是你好吗？
Asema Mr. Polisi, nakuomba nimtafute mtu ambaye aliweza kumuua mama yangu, kwa sababu nataka nijue hasa ni nani aliweza kumuua mama yangu.
妈妈，
Mama yangu ameweza kuuawa.
别太难过。
Anasema mtoto usijali, tupo katikati ya uchunguzi, tutajua tu.
我有证据，放口罩吗？
Anasema mimi mbona ninao ushahidi wa huyo mtu? Nina ushahidi kabisa wa huyo mtu. Mzee ikabidi angalie. Kuja kucheka, anamuita Du Mishang. Du Mishang anamjua vizuri sana huyu mtu kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa mke wa mke wake kabla yeye hajamuoa. Hiyo analijua. Basi umeambiwa Miaka 16 baadaye, yule mtoto mchokozi ndio huyu hapa sasa, anaitwa Hao. Sasa anaitwa Zao Hao. Baba ra baba, tunazidi kusonga mbele. Picha ndio imeanza, baada ya utambulisho tu, na sasa tunaanza picha yenyewe mzee. Yaani picha nimekwambia kwamba uko na mimi Director Wolf D kama kawaida, tunazidi kusonga mbele. Ni picha moja bomba sana. 0624858581 ni namba za kunipata one. Sasa leo alikutana na mtoto mmoja kutoka Uingereza, anamkimbiza, anamtoa baru ni aje. Oya, unajua usije karibu eti?
你过来，别过来！
Nimekwambia usije bana.
从英国
Anasema hao, mimi nimetoka toka mbali kabisa, toka Uingereza nimekuja hapo, usijali. Anasema unajua wewe ni maisuti watu.
你回你，我留在。
Hebu nisikilize. Wewe nenda katika nchi yako, mimi nitaishia hapa. Staki. Binti anasema hapana. Hata kama mimi najirusha eti. Anasema hapana.
跳楼也不敢。
Usifanye hivyo bwana.
我跟你说，你这三瓦天衣服你
Anasema kama unapenda maisha yangu. Anasema usiwe hivyo. Usiwe hivyo. Sasa mimi sio mpenzi wako, sio mume wako mimi. Nimekwambia mimi naruka. Anasema jamani, mama anamng'ang'aniza. Chali yangu anamuita Zao Hao. Zao Hao hataki kabisa. Anasema sikiliza, ukinisogelea tu mimi najitupa. Mwamba kucheki chini, chini ni mbali afu kuna maji. Kwa upande wa nje kuna binti moja anakuja na pikipiki yake. Ni binti mzee wa oda. Binti moja anajishughulisha, anajituma sana. Leo kulikuwa na mashindano fulani ya chai na binti amekuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakamilisha mambo yake.
对了，我都到了。
Anasema usijali bwana, mimi tayari nishafika hapa mama, wala usio na wasiwasi wote.
这又换。
Nitakuwa mwangalifu tu na nitanunua bidhaa, nitarudi kwa kupitia ofa ya 20%. Ni binti ambaye anaendesha maisha yake kwa kupigana. Yaani ukiambiwa kupigana, yani unapigana mtaani. Si unajua maisha sasa ni kupigana. Lakini kusisitiza tu corona ipo, kwa hiyo chukua uangalifu sana. Upande wa pili Zao Hao analazimishwa na bibi kwamba Zao Hao akajitupa huyo ndani ya maji mzee. Ha. Binti ndo kipindi hicho alikuwa anataka kupita na Zao Hao naye amejitupa ndani ya maji. Zao Hao ni bonge la handsome, yani kama Wolf D. Akamwangalia kwa juu. Sasa binti alikuwa kwa chini, anashangaa huyu Taila ni aje? Anasema mpuzi. Zao Hao ikabidi aanze kukimbia. Binti anashangaa mbona maji amenilukia, lakini ghafla akamwona mtu. Ase, kwa uangalifu ase. Kwa uangalifu hao usijali miss.
谢谢你啊。
Asante, asante, asante. Usijali. Sasa mara ghafla, usinikimbie mpuzi, nisubiri. Nisubiri nakwambia. Yaani Zao Hao akataka kukimbia binti, baada ya kutaka kukimbia binti akataka kuanguka. Zao Hao kumwona binti anaanguka, ikabidi akimbie faster. Binti anashangaa vitu alivyovibeba mayai yake. Alisema jamani, mayai yangu yamepikwa vizuri. Anasema usijali bwana, nitakununulia baadaye, mimi naenda. We mpuzi. Rudisha. Anasema unaenda una kichani. Binti akataka kuanguka mara ya pili. Ndio hivyo mzee anakwenda. Sasa wao akavua nguo kabisa, ikabidi amdake. Ona sasa ni kwamba nini kinafuata? Mama anakuja, binti akicheki mwili, toba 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 toba. Alright, basi hiyo ni katika sehemu ya kwanza. Binti katambua na akaona mwili nyumba kama wowofu. Aha. Je, nini atafanya? Na mwamba kabona binti ni hatari sana. Wakati huo binti kutoka Uingereza anamng'ang'ania Zao Hao. Nini ambacho kitafuata? Na mimi nikwambie tu kwamba ndio tumeanza. Nikuambie na kusisitiza tena, picha hii haitoki nje ya YouTube. Ukiuziwa picha hii nje ya YouTube, basi mzee mzima umeibiwa. Picha hii hatuuzi nje ya YouTube na wala hatuuzi picha hii. Picha hii inatoka YouTube tu kama Wolf DJ. Lakini pia niko sambamba na Mafia Empire. Niko naye kama kawaida, tunazidi kusonga mbele. Anakwambia ana promote channel. Ukiwa na channel tunakupromotia tu channel ya aina yoyote ile, ya business ya nini, tunakupromotia channel yako. Ikisha kuwa kubwa tunakupa, yani ukishaona channel yako imekuwa, ndipo unalipia pesa. Basi bye bye.
Tani episodi ya pili, usikose.
我的心跳，你能否